You're watching Standpoint. But before also we buckle down, let's just hack back into history and see what really happened. Of course, when it was matters of politics with Kibaki and NARC Kenya as well. And the Newseum is up next.
Wananchi watukufu, serikali mpya ya Rais Kibaki itahitaji kazi na talent ya kila Mkenya. Ninyi wote, kila mmoja atachangia kurejesha nchi hii kwa nchi ambayo ilikuwa nchi tajiri, nchi inayoheshimiwa duniani na nchi ambayo wananchi walikuwa wakipendana. Each one of you will now be Mwai Kibaki's ambassador kuomba kura kwa kila mwananchi, na hii itakuwa kura ya kihistoria. Tungependa kusihi kila mtu ambaye ameshika kura tarehe 27 Disemba apige hiyo kura. Akiwa mgonjwa, bora asiwe mahututi sana, tumuweke kwa wilbaro na tumupeleke apige kura.
Tutakuwa na uongozi mpya, tutakuwa na kiongozi ambaye atajali mahitaji ya wananchi wa Kenya, and let Moi go home now.
Tukasema NARC sasa ndio itakuwa ni jahazi yetu ambayo tunavuka naye kutoka ng'ambo hii kuelekea Canaan, si sawa sawa? Alafu siku ile mimi niliuliza nyinyi pale kule Uhuru Park, ati hii mzee Kibaki si ametosha? Na mkasemaje? Nyachae akasema ati oh, Raila alifanya makosa. Mimi nilisema, niliuliza wananchi na wananchi walisema Kibaki ametosha, ametosha, ametosha. Ulafi wa siasa haiwezi kupeleka mtu mahali. Wakati inafika ambaye kama wewe ni mwanasiasa mpaka uangalie kwenye ukuta na usome maneno ambayo iko kwenye ukuta. Lakini ndugu yetu hakusoma hiyo, lakini bado tunaomba Mungu wataona mwangaza na watarudi kwetu.
Well, in the heat of the campaigns there, of course, when we had NARC Kenya campaigning for